Yuko tayari kusamehe pesa alizopoteza endapo timu ya Dani itashinda mechi dhidi ya timu ya mkuu wa gereza. Hata hivyo, huyo jambazi anaweka sharti lingine moja: Dani apigane na mmoja wa watu wake kwenye pambano lililopangwa matokeo. Wazo la Charlie ni kupanga mbinu ili Dani ashinde pambano hilo na kupata uaminifu wa jambazi huyo mbele ya wafungwa wengine. Bila njia nyingine, Dani anakubali na pambano lake linapangwa dhidi ya mfungwa anayeitwa Nick. Usiku huo huo, wakati Dani anajiandaa kwa pambano, anamuuliza Doki amewezaje kuishi gerezani kwa muda mrefu bila kupoteza akili. Mzee huyu anaeleza kuwa alikuwa mwanajeshi wa vita na alikuwa na silaha zilizobaki nyumbani. Siku moja aliingia kwenye ugomvi na jirani yake na kwa kisasi akamtupia bomu la mkono ndani ya nyumba. Tatizo ni kwamba jirani huyo alikuwa na familia. Mlipuko uliwaua wote. Dhambi hiyo imemkandamiza maisha yake yote na amebaki gerezani akijua kamwe hataweza kusamehewa kwa kosa hilo baya. Wakizidi kuzungumza, Nitro anaendelea na chuki yake dhidi ya Dani kwa sababu alimkataa kwenye timu. Akiwa ndani ya seli yake akichora picha ya Dani, anatembelewa na Hater anayehitaji taarifa zaidi kuhusu wafungwa. Lakini Nitro amechoka maisha ya Long March na anataka kuhamishwa kwenda gereza lenye ulinzi mdogo. Askari anamwahidi hilo, lakini kwanza lazima amfanyie kazi muhimu. Wakishakubaliana, Nitro anamtengenezea Hater kirupu chake Dangishu. Wakati huo Dani anaelekea kwenye pambano akiwa amepewa silaha ndogo na Sykes, lakini akifika anakuta Nick amezongwa na ugonjwa. Hivyo jambazi anamuita mfungwa mwingine Katch kuchukua nafasi yake. Pambano linafanyika wakiwa wameketi mezani, mikono ikiwa imefungwa kwa pingu. Kila pigo likitolewa, mpiganaji lazima anywe glasi ya maji. Mshindi ni yule atakayempiga mwenzake hadi kichwa kigonge mezani. Wanapokaa kwa nafasi, pambano linaanza. Dani anamgonga Katch kwa ngumi puani, lakini Katch hatishiki. Anaamka na kumpiga Dani kwa kichwa, akimchanganya. Kadri raundi zinavyoendelea, pambano linakuwa kali hadi askari wanabeti kupitia kamera za ulinzi. Dani anajaribu kumgonga tena Katch, lakini anakwepa na kumrejeshea ngumi kali. Baada ya kupigwa sana na kunywa maji mengi, Katch anaanza kujisikia vibaya na anajaribu kumshambulia Dani, lakini Dani anakwepa na kumpiga ngumi ya mwisho kwa nguvu zote. Katch anaanguka kichwa kikigonga mezani na Dani anatangazwa mshindi. Kwa ushindi huo, Sykes anatimiza ahadi yake na kusaini makubaliano na Dani kuhusu mpango wa kushinda mechi. Siku nyingine inapita. Dani anakaribia kukamilisha kikosi cha timu yake, lakini wakati wa mazoezi anaona wachezaji hawafanyi kazi kama timu. Pia hakuna mfungwa anayetaka kuwa kipa. Shivu anamshauri Dani amwite Monk. Wanamfuata hadi seli yake iliyopo pembezoni mwa gereza. Dani anamupa nafasi kama kipa na Monk anakubali mara tu wanaposikia atacheza dhidi ya walinzi. Sasa timu ikiwa imekamilika, mazoezi yanaendelea. Wakati huo huo, Bwana Barton anaandaa timu ya walinzi kwenye uwanja wa kitaalamu. Katika moja ya mazoezi, Dani anaamua kuweka mabadiliko na kumtaka Shivu azungumzie mbinu zisizo halali. Shivu anamuita Monk kumsaidia kuonyesha na Billy, mfungwa mwenye wasiwasi, anajitolea kuonyesha. Ila kila mbinu inapotajwa, Shivu anaamua kuonyesha kwa vitendo na Billy anapokea vipigo vya kila aina ili tu timu ijue nini hawapaswi kufanya. Baada ya somo hilo, Doki anamwambia Dani kuwa anajivunia uongozi wake. Dani anafurahi, lakini karibu hapo Hater na Ratchet wanazungumza kwa siri na askari kuhusu mpango wao. Hater anamwendea Nitro kuomba msaada na Nitro anatengeneza bomu. Kesho yake, Dani anaitwa kwenye kikao na Sykes aliyepata taarifa za siri zitakazosaidia ushindi. Dani akitoka selini, Nitro anaingia na kuweka bomu ndani ya kabati lake. Bila kujua lolote, Dani anaenda kwenye kikao lakini anakumbuka kuwa ameacha noti zake ndani ya kabati. Anataka kurudi kuziokota, lakini Doki anajitolea kwani anahitaji kwenda msalani. Baada ya kikao, Doki anaenda kufungua kabati hilo na wakati huo bomu linamlipuka usoni likimua kapo hapo. Janga hilo likitokea, Nitro anakwenda kwa walinzi kudai ahadi yake. Lakini badala ya kupelekwa gereza la ulinzi mdogo, anaelezwa atapelekwa hospitali ya wagonjwa wa akili anapotakiwa kukaa maisha yake yote. Anajaribu kushambulia askari, lakini anashindwa na anabebwa kwenda kituo chake kipya cha kudumu.
Long March inarejea katika utulivu wake mchungu. Dani na wenzake wanaenda mazishi kwa Doc. Ingawa wamehuzunika, Dani anafarajika kwamba rafiki yake hatimaye yuko huru. Siku zinapita na mechi kubwa baina ya timu ya wafungwa na walinzi inafika. Wakiwa chumba cha kubadilisha nguo, Dani anatoa hotuba ya hamasa akisema mchezo huo ni mwanzo wa sura mpya katika maisha yao. Charlie anatoa boksi lililo na zawadi ya mwisho kutoka kwa Doc, jezi mpya za timu, na timu inaitwa Mean Machine. Wakati huo huo, Bwana Barton anaandaa timu yake ya walinzi akisisitiza kushindwa hakikubaliki. Timu mbili zinaingia uwanjani, mkuu wa gereza, gavana na wageni wengine. Wafungwa wengine wanasikiliza kupitia redio wakitumaini Dani atawaletea ushindi. Wachezaji wakiwa tayari, Dani anawakusanya mara nyingine ya mwisho na kuambia watumie nafasi hii kuonyesha thamani yao. Mwamuzi anapuliza kipiwera, Raja anamrushia Dani mpira, Dani anajaribu kumpasia Trojan lakini anasukumwa na walinzi. Mwamuzi anapiga faul na Trojan anajiandaa kupiga mpira katika eneo la walinzi.